HUWEZI kuwa tajiri kwa kuweka hela kwenye kibubu. That's very true and ndio dhumuni la video ya leo. Lakini imagine this, tupo watu wawili. Wewe una milioni 1 unataka uwekeze, mimi na milioni 10 nataka niwekeze. Kati ya sisi watu wawili, unadhani ni nani ambaye atawekeza hela yake kiwepesi zaidi? Ni nani atakuwa na chance kubwa ya kuwekeza hela alionayo? Kwamba wewe umesema saizi na milioni 1 nataka niwekeze hii hela, wangapi wako tayari niwape hii hela wanisaidie kuikuza? Na mimi nikasema nina milioni 10 nataka niwekeze hii hela, wangapi wapo tayari kunisaidia niwape hii hela waweze kuikuza? Unadhani mtu gani atapata watu wengi? Mtu ambaye atapata watu wengi obvious ni mimi mwenye milioni 10, si ndio hivyo? Sasa nakuja kwamba okay, naipateje pateje hiyo milioni 10? Ili niweze kupata milioni 10 ndio tunakuja step ya kwanza. Sasa pale ndio saving inapokuja, yani pale ndio kibubu kinapokuja kutenda kazi, kwamba step ya kwanza kabla sijapata milioni 10, leo hii nimepata 500,000. Nikichukua ile 500,000 nikaenda kuinvest, return yake itakuwa ndogo sana, yani faida nitakayopata kwenye 500,000 ni ndogo sana. Kwanza hata chances za kuinvest hiyo 500,000 ni ngumu, yani ni mazingira magumu sana ya mimi kuinvest 500,000 nipate faida ya kueleweka. Kwa hiyo ili niweze kupata faida ya kueleweka, nitakiwa 500,000 kwanza niikuze iwe kubwa, ifikie kiwango fulani. Vitu tunavyoongea ni vitu vigumu kidogo, I hope utanielewa, but nisaidie tu nielewe and you will get somewhere. Sawa, ili 500,000 iweze kufika sehemu ambayo itakuwa ina uwezo wa kuzalisha kwa hali kubwa, inabidi 500,000 mtafute mwenzie. Sawa, yani nichukue 500,000 niweke kwenye kibubu kwanza, niweke benki kwanza kwenye saving account, nitafute hela nyingine, niongeze nyingine. Yani kitu ninachozungumzia hapa ni hivi, ni sawa na watu wawili, mmoja anajenga gorofa la floor 10, mwingine anajenga nyumba ya chini moja. Watu hao wawili wakiwa wanachimba msingi lazima wachimbe kwa aina mbili tofauti. Huyu anayechimba msingi kwa kutaka nyumba isimame tuwe ndogo, atachimba tu kidogo, kesho anainua nyumba. Wa gorofa lazima achimbe sana chini kwa sababu atapanda sana juu. Sasa mtu ambaye unataka faida ya shilingi 10,000 unaweza ukachukua 500,000 yako ukaipata ukasema uende ukainvest. Ni ngumu, sijui utainvest wapi. Lakini kwa mtu ambaye unataka faida ya milioni 1 lazima ukipata 500,000 usiwe na haraka ya kuinvest. Itunze kwanza hiyo 500,000. Tafuta 500,000 nyingine. Yaani kile kitu ambacho kimekupa 500,000 ya kwanza, fanya mpango kikupe 500,000 nyingine. Itunze iongezeke kwanza hii hela. Sawa? Ikishaongezeka ikishafika kubwa, then you find a place to invest. Na hiyo ndo maana halisi ya kuweka akiba. Kwa hiyo akiba huweki ili utajirike na akiba. No. Unaweka akiba ili siku itakusaidia. Akiba na vitu viwili ambavyo vitakusaidia akiba. Cha kwanza, kuna siku itatokea opportunity ambayo hiyo opportunity itajipresent kwako, yani kwamba unapata labda nyumba inauzwa kwa milioni 30. Sawa? Nyumba ya milioni 100 inauzwa kwa milioni 30 sababu mtu alionayo ana shida. Sasa muda huo kama ungekuwa una akiba ndio unachukua hiyo milioni 30 unaenda kuchukua nyumba ya milioni 100. Lakini kama wewe mentality yako ni kwamba mimi nikipata hela nataka hela izalishe zaidi. Sasa umepata milioni 10 leo, ukachukua milioni 10 ukaingiza kwenye biashara. Hela ukiingiza kwenye biashara hairudi siku hiyo hiyo. Umeingiza milioni 10 leo kwenye biashara, kesho inakuja opportunity ya kupata kitu cha milioni 100 kwa milioni 20. Hauna akiba. Na ndio maana hata kwenye kuinvest mimi ushauri wangu utakwambia hivi, una 500,000 yako. Hiyo 500,000 umeikuza, umeikuza, umeikuza imefika labda milioni 5. Unataka uinvest. Ushauri wangu utakwambia usiinvest milioni 5 yote. Sababu kwenye kuinvest kuna hela inaweza ukainvest hela ikapotea. Ukiinvest milioni 5 yote hela ikapotea inakuwaje? So my advice to you will be like, first invest milioni 2 laki 5. Chukua milioni 2 laki 5 invest, milioni 2 laki 5 nyingine unaiacha. Just in case kuna zinakujaga opportunity ambazo zinakuwa zina uhakika zaidi. Yaani kwenye investment kuna kuja investment nyingine inakuja kwamba wanakuambia wekeza 50-50, unaweza ukapata, unaweza ukakosa. Alafu kuna investment opportunity nyingine inakuja kwako ambayo hiyo investment kwamba unawekeza leo milioni 5, baada ya siku 3 unarudisha milioni 5 nyingine faida. Hiyo zinakujaga mara moja, inaweza ikaja ndani ya miaka 10 ikaja mara moja tu, pata deal nzuri. Sasa pale kama hauna hela mfukoni, hauna hela kwenye kibubu, pale ndo utaona umuhimu wa kibubu. Lakini ukiwa nayo somewhere it will help you. Hiyo kitu imenitokea mimi personally, nishakosa milioni 100 sababu nilikuwa sina milioni 20. Na ndio maana I tell people everywhere I go, first thing first, make sure you have money somewhere ambayo hela unaitunza inakuwa. Kuna opportunities zinakuja, zikija kwako ndio unaweza ukavuta ile hela ambayo tena utajikopesha mwenyewe.
Kwamba una milioni 10 iko pale, unaenda kuchukua kama unakopa, kwamba nachukua milioni 5 nakopa, nafanyia biashara, nikishapata faida yake narudisha, narudisha na faida. Kwa hiyo ile inabaki pale pale ya kwako, inaendelea kukua. Kwa staili hiyo ndio ambayo watu wanafikia utajiri kwa haraka, kuliko ukasema umepata leo hela, kesho unataka uinvest. Chances are you will lose that money. Asikudanganye mtu, investment za haraka haraka utaishia kupoteza hela. Step ya kwanza ni hivi kwamba hauwezi ukaweka hela kwenye kibubu, uweke hela kwenye kibubu uje ufikie bilionea kwa kuweka hela kwenye kibubu. It's very difficult. It's nearly to impossible. Sawa, inawezekana kama una hela nyingi, lakini it's nearly to impossible kuwa billionaire by saving. You have to invest. Itakuwa uifanye hela yako ikufanyie kazi, izalishe zaidi ili uweze kufikia pesa nyingi zaidi. But before you make your money work for you, inabidi uwe na hiyo hela work for you.